Upatie funguo mlango wa sikio lako. Karibu kwenye simulizi hii ex wangu, na kushukuru sana kwa kuondoka. Nimeileta simulizi hii kwa ajili ya Valentine hii ya tarehe 14 mwezi huu. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto. Jina langu ni Steven, mzaliwa wa Kerio kule Bonde la Ufa. Miaka 7 iliyopita nilikuwa na mchumba aliitwa Aisha. Aisha kipenzi changu, da, nilimpenda sana. Yaani alikuwa ni demu fulani vipisi, mrembo, kajaliwa kote, akili zake fresh. Ah, malaika yule. Aisha tulikutana naye wakati tukiwa shule ya upili. Nakumbuka wakati huo tulikuwa tumeenda shuleni kwao kule Loreto Matunda kwa ajili ya masomo ya kushindana, ukipenda contest. Na safari la penzi letu ilianza kule. Aisha mama alinichanganya yule pisi. Yaani wakati tulikuwa naye alinifanya nikaelewa maana ya mapenzi. Jamani, ila sikujua kilichokuwa kinanisubiri. Ilikuwa adhuhuri moja tuliaidiana tukutane mjini kule Eldoret. Manake muda ulikuwa umepita na hatukuwa tumeonana naye. Tulielewana kukutana kwenye moja ya hoteli kubwa jijini. Nilipofika pale, nilihisi moyo umegoma kufanya kazi. Damu iliganda upande wa kushoto baada ya mshtuko mkubwa. Aisha tayari alikuwa ameusaliti moyo wangu. Mzee asiyepungua miaka 50 alikuwa amechukua nafasi yangu kwa Aisha. Akilini lilinikujia wazo, ondoka we fukara, hauna nafasi tena kwa Aisha. Ah, mwanamke jamani. Nashukuru maana nilikuwa nimeuiba mtaji wa biashara mamangu mzazi. Asingekuwa wewe ex, ningekuwa nimewaribia ndugu zangu walio shuleni maisha. Asante sana ex kwa kwenda.